Samia hoye! Dar es Salaam hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wetu wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan, karibu sana hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa, nami niungane na watu wote waliotangulia kusema na wakamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwingi wa ukarimu. Na naomba pia nitumie fursa hii kukushukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kusalimia ndugu zangu wa hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa mgombea wetu, mimi ni mtu wa Pwani, lakini mimi ni kijana wa mji huu wa Dar es Salaam. Nimekulia mahala hapa, ninaifahamu Dar es Salaam ya miaka 10 iliyopita, ninaifahamu Dar es Salaam ya miaka 20 iliyopita, ninaifahamu pia Dar es Salaam ya miaka 30 iliyopita. Daktari Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu akujalie na aendelee kukunawirisha na kukustawisha, uendelee kulijenga taifa letu. Sisi watu wa hapa Pwani na Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla tunaona kazi kubwa ya kizalendo, kazi kubwa ya kiutu unayoifanya. Ni juzi usiku na jioni tulikuona ukiwa Rukwa, ukasafiri kwa masaa na ukaingia Dar es Salaam, na hatimaye jana asubuhi na mapema ulikuwa mkoani Pwani. Tumeona namna unavyoipenda nchi yako, tumeona namna unavyowapenda Watanzania. Asante sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Na leo asubuhi hii uko nasi hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni katika mahala ambako pamenufaika kwa kiasi kikubwa sana na uongozi wako. Ndani ya miaka 4 ya uongozi wako, jumla ya fedha trilioni 1 na bilioni 700 umezileta mahala hapa, zinafanya kazi ya kulijenga jiji la Dar es Salaam. Dar es Salaam ya leo sio Dar es Salaam ya miaka 10 iliyopita. Mimi Daktari Samia Suluhu Hassan nimesoma shule ya msingi nikipanda basi kwa kugombea dirishani kutoka Mbagala kuja hadi Temeke, kutoka Temeke wakati mwingine kuja shuleni sekondari Forodhani. Hali ya usafiri ilikuwa ni ngumu sana, lakini hatua ambazo umezielekeza za kuhakikisha tunaondosha msongamano Dar es Salaam ni hatua za kupigiwa makofi, ni hatua za kuungwa mkono, ni hatua za kuziombea Mwenyezi Mungu ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Trilioni 1.7 ni hela nyingi sana. Umezielekeza katika mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuondoa msongamano na kuwarahisishia wana Dar es Salaam waweze kusafiri kwa urahisi, kwa sababu muda mwingi sana Dar es Salaam unapotea katika foleni. Na wewe umekuwa ukihudhunika sana na umekuwa ukitusukuma kila mara kuhakikisha hatulali, bali tunatafuta suluhu ya tatizo hili la foleni na misongamano hapa Dar es Salaam. Ndiyo maana katika trilioni 1.7 ulizoziidhinisha hapa Dar es Salaam iko fedha inayohusu kuondosha msongamano na iko fedha inayohusu kuondosha mafuriko katika jiji la Dar es Salaam. Na ndio maana sisi tunasema Dr. Samia, wewe una utu, kwa sababu kila daraja unaloliamrisha lijengwe na kuliidhinisha, kwa sababu kila kilomita ya lami unayoisema tuijenge, ni kwa sababu unazingatia kilomita ile moja ya lami itakwenda kunusuru utu wa Mtanzania. Ni kwa sababu daraja lile litakwenda kunusuru utu wa Mtanzania. Watanzania wengi wako wanakupenda sana, na ndio maana wanajaa katika mikutano na watakwenda kukuchagua tarehe 29 kwa sababu ya kazi na kwa sababu ya utu wako, Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapa Dar es Salaam wamesema waheshimiwa wagombea wa ubunge wote wamelilia jambo linalohusu mafuriko, wamelilia jambo linalohusu msongamano.
Na suluhu ya hayo yote ni wewe Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana Dar es Salaam tarehe 29 itajitokeza kwa wingi kwenda kukupigia kura. Jangwani, mahala ambapo tulipita tukiwa tunakunja nguo zetu na wakati mwingine magari kuzuiwa, ni wewe Daktari Samia Suluhu Hassan uliyeidhinisha ukaamrisha jumla ya fedha bilioni 97 zikawekwe pale tukajenge daraja lenye ukubwa wa urefu wa mita 400 sawa sawa na viwanja vinne vya mpira vinaenda kulala pale Jangwani. Hii ni historia na nchi itakukumbuka na Afrika itakukumbuka na Tanzania itakukumbuka. Ndio maana nilipokwenda mwezi wa 3 mwaka huu kukuwakilisha katika mkutano wa Benki ya Dunia kule Marekani, mkurugenzi mkuu Dr. Kibwe ambaye yeye anasimamia kanda ya Afrika alisema hakuna nchi nyingine inayokwenda kwa kasi katika ujenzi wa miundombinu kuzidi Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana tulipokwenda Msongati tukakutana na Mheshimiwa Rais wa Burundi General Ndayishimiye, alituambia, Mheshimiwa Rais alikupongeza sana, akasema yeye ni mwenyeji wa hapa Dar es Salaam, lakini kwa maendeleo makubwa ya miundombinu iliyofanyika ndani ya miaka 4 hii ya uongozi wako Daktari Samia Suluhu Hassan, General Ndayishimiye anasema akija tena hapa Dar es Salaam safari hii atapotea. Hatuna jambo jingine tutakalo kwenda kufanya tarehe 29. La kwanza ni kujitokeza kwa wingi, na la pili ni kwenda kupiga kura ya ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Katika la mafuriko, ni wewe uliamrisha tuondoe mafuriko ya pale Mzimuni hapa Kikwajuni, kutoka Magomeni kuja Kikwajuni Kinondoni. Jumla ya fedha bilioni 17 zimekwenda pale. Ni wewe uliamrisha tuondoe mafuriko ya kutoka Kigogo kwenda Karume kwa kujenga daraja la pale Kigogo. Jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 11 umetuidhinishia ziende pale. Ni wewe uliamrisha tutengeneze daraja la kuondoa mafuriko kule Kunduchi kwenda Ununio. Ni wewe uliyetuelekeza ya kwamba hutaki kuona mafuriko ya basi haya yakiendelea, na Wizara ya Ujenzi ile ikachukua jambo lile, na sasa tuko katika hatua nzuri ya kuondoa na kujenga mifereji mikubwa sana itakayoondoa maji na kuyapeleka baharini. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Hizi ni suluhu na tena ni suluhu za kudumu. Sisi wana Dar es Salaam tutakuchagua kwa kura nyingi sana, kwa sababu jambo la kuondoa msongamano kwa kujenga flyover ya hapa Moroko na ya pale Mwenge na nyingine nyingi zinazofuata ziko katika hatua za mwisho za ukamilifu wake. Na haya yote unayafanya ni kwa sababu sio tu ya kutengeneza Dar es Salaam ipendeze sana, lakini unafanya ni kwa sababu hupendi kumwona mtu wa Dar es Salaam muda wake unaishia katika foleni. Barabara hizi ndio zinazowapeleka watu hospitalini na barabara hizi ndio zinazowapeleka watu makazini. Na ndio maana umekuwa ukitusukuma kila mara ya kwamba tumalize mambo haya ili Dar es Salaam watu watengeneze uchumi. Daktari Samia Suluhu Hassan, katika jambo la kuondoa msongamano, ni wewe uliyeidhinisha zaidi ya bilioni 80 tuitanue barabara ya kutoka Ubungo kwenda mpaka Kimara iwe barabara 8 na watu wapite kwa urahisi, na mambo ya kukaa masaa mawili barabarani yao yamekwisha kabisa. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Mama, hatuna jambo jingine la kufanya wala la kusema isipokuwa sisi tunaiona nia yako ya kuifanya Dar es Salaam Iwe ni miongoni miji mikubwa katika taifa hili, iwe miongoni ya miji mikubwa Afrika ya Mashariki, iwe ni miongoni mwa miji mikubwa duniani yenye kung'ara na yenye miundombinu yenye kuvutia, miundombinu yenye kuleta staha. Ndio maana pia ukatuelekeza katika awamu ya 6 ya mradi wa mabasi yaendayo kwa kasi, tupeleke mwendo kasi kutoka Tegeta mpaka Bunju. Mama Samia hoye! Ukatuelekeza tupeleke mwendo kasi uungane kutoka pale Kigogo uje mpaka Mandela Road, kwa maana phase 5 ya kutoka Ubungo mpaka bandarini tayari tunakwenda kuijenga, lakini na hapa katikati tunapounganisha na wenyewe wanaweza kupata huduma ya mwendo kasi. Daktari Samia Suluhu Hassan hoye! Tunakushukuru sana na tunataka tukuhakikishie ya kwamba sisi tunakuombea Mungu na utakwenda kushinda kwa kishindo kikubwa sana. Asanteni sana Dar es Salaam, tunaenda kupiga kura ya ndio kwa Daktari Samia, kura ya ndio kwa wabunge wetu, kura ya ndio kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni, asante sana mheshimiwa.
CCM